Liko jambo ambalo limetokea siku za hivi karibuni, jambo ambalo limedhihirisha ya kwamba watu wanaogopa moto wa Jehanamu, watu wanaogopa kifo cha milele. Jambo hili ni kupatwa kwa jua. Jinsi wakati jua limekutana na mwezi, watu waliogopa. Wengine walikimbia misikitini, wengine walikimbia makanisani, wengine katika majumba yao, walikuwa wakitubu na kuungama dhambi zao. Hii imedhihirisha ya kwamba watu wamekaa wakiishi na dhambi na wameshindwa na hawataki kuungama dhambi zao. Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia, hivyo hupaswi kusubiri mpaka uonekane. Kitu kilichotendeka juzi baada ya jua kupatwa na mwezi, watu walianza kutubu baada ya kuiona hatari. Ndiyo tabia ya mwanadamu, amekuwa akitubu anapopata na shida na changamoto. Yaani wakati anapumulia mipira, anapumulia gesi, ndipo anaamua kutubu. Lakini akiwa hai anaona kwamba dhambi ni chakula cha mchana, cha jioni, cha asubuhi. Hataki kutubu dhambi zake. Lakini ukweli ni kwamba unapaswa kutubu dhambi zako ukiwa hai. Mtumikie Mungu wako wakati wa ujana wako, maana ukisha kuwa mzee, hauwezi hata kusogeza mguu, hauwezi ukamtumikia Mungu, inakuwa haina nguvu. Usimfanye Mungu anataka makapi ya shetani. Usifanye Mungu anataka yale ambayo shetani ameyachoka. Hivi utajisikiaje kwamba wewe mtu anakuletea kitu ambacho amekichoka? Mtu ameshakula chakula amekichoka na kuletea mabaki. Mungu anakutaka ukiwa mpya, ukiwa imara, umtumikie na kumtegemea. Acha kutubu dhambi unapoona ajali inakuja mbele. Usiwe mtu mwenye tabia ya kutubu dhambi wakati unaona hatari inakukaribia. Kuwa mtu wa kutubu dhambi katika maisha yako na kuziacha na kuungama, ukitambua ya kwamba Yesu anarudi na anakuja kukuletea uzima wa milele.